Ijue Nahjul Balagha.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Min kalami amiri al-mu'minin salatullahi wa salamuhu alayhi, as-sakha'u ma kana ibtida'an fa amma ma kana an mas'alatin fahayaun wa tadhammuman. Ajib, maneno mazuri ya Amir al-Mu'minin. Amir al-Mu'minin salatullahi wa salamuhu alayhi katika hikamu hii namba 53, maneno mazuri ambayo anazungumza, na maneno yote ya Amir al-Mu'minin ni mazuri kwa sababu yeye ni mji wa elimu ya Mtume Muhammad. Amir al-Mu'minin ni imamu al-muttaqin, bal huwa Qur'anun natiq. Kwa kauli Rasul naambia Qur'anun natiq, Ali ma al-Qur'an wal Qur'anu ma Ali. Ali ni yule ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akimzungumza kwa sifa ambazo hajamzungumza sahaba mwingine yoyote. Ali katika vita moja ya vita anaambua baraza al-imanu kull ala shirki kulli. Ali amefanywa yeye ndo imani yote ya waumini imetamathal kwa Ali katika vita vya Khandak. Waislamu waliposhindwa kutoka kwenda kupambana na Abdul Wud, Amro ibn Abdul Wud, shujaa huyu wa kikafiri, akasimama Ali. Bwana Mtume akasema baraza al-imanu kullu, imani yote imeenda kupambana ala shirki kulli, kwamba Ali alikuwa yumathili al-iman, kwamba Ali angeuliwa, kwamba imani siku ile yote imeuliwa. Kwa hiyo ni mtu mzito. Ali anasema kwamba as-sakhau ma kana ibtidaan, ukarimu ni ule ambao unaanza kwa kutoa moja kwa moja, ni kutoa kwa kuanza moja kwa moja. As-sakhau ma kana ibtidaan, ukarimu ni pale mtu anapotoa moja kwa moja, anapoanza yeye kutoa, sio kwa kuombwa. Hasubiri akaombwa, hasubiri maskini akamwendea, anamwona huyu mtu ana shida, anahitajia, anatoa, anampatia. Anajua huyu hajala jirani yangu, hasubiri kugongewa mlango. As-sakhau ma kana ibtidaan, ukarimu, utoaji ni yule mtu ambaye anayeanza kutoa bila kuombwa. Anajua huyu kijana wangu leo hajala, hana kitu, akamwita pembeni, bwana chukua hii bwana, hitia mfukoni. Huu ndo ukarimu. Fa amma ma kana an mas'alatin, angalia Amir Mu'minin anavyosema, ama yule anayetoa baada ya kuombwa, mpaka apigiwe magoti, mpaka anyenyekewe, mpaka mtu atoe chozi. Fa amma ma kana an mas'alatin fahayaun wa tadhammum, ama yule mtu ambaye anayetoa hatoi mpaka aombwe, anasema huyu anatoa pengine ima kwa kuona haya, bwana amenijia, tafanyaje na kashakuja, kumfukuza hawezi. Anatoa kwa kuona haya, watadhammum, na kukimbia kulaumiwa, kukimbia tuhuma, kukimbia kusemwa, la, lakini hana mpango wa kutoa. Kwa hiyo mtoaji wa kweli ni yule ambaye anatoa bila kunyanyuliwa mkono, bila kupigiwa magoti. Huyu ndo mtu karimu, huyu ndo mtoaji, huyu ndo mtu ambaye anapendeza kwa Mungu. Sio yule mtu ambaye mpaka anyenyekewe, mpaka mtu akadondoshe maji ya uso wake, mpaka mtu akajidhalilishe kwake ndio ampe. La, sio tabia hiyo. Kwa hiyo wale watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Amewapa riziki, amewapa uwezo, wafikirie shida za watu, wasisubiri kupigiwa magoti, wasisubiri kunyenyekewa. Tusiwe wabakhili. Ni moja katika sifa ambayo haipendezi kwa Mungu, haipendezi kwa Mtume, haipendezi kwa maimamu. Albukhlu arun, ubakhili ni aibu. Bakhili ni mtu ambaye hana dhana nzuri kwa Mungu. Tusiwe mabakhili. Mungu anapotupa riziki, anapotupa uwezo, anapotupa neema yake, basi neema ile tuitumie vizuri kwa kuwasaidia wale mafukara wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.